Anyway, by the way, ladies and gentlemen, it's Pointblack once again. But the home of good stories, what's trending. And by the way, this is the place to be. Kama uje tell a friend to tell a friend, wewe, what are you doing to market Pointblack? Manze. But all in all, kenye nilikuwa najaribu kuwauliza tu leo, our storyline for today manze ni kitu moja interesting sana. Nimekuwa nikipiga research yangu naona ma cultures zingine funny funny. I don't know kama nyi watu you interact na some of these cultures zenye ni just funny, eh? Kama for example bwana akikufa lazima mulale na bibi before. So such characters, such cultures, sorry. Such cultures ndio tunajaribu kuongelelea leo. And all in all, wacha tusikie wana Pointblack wako na nini ya kutuambia. Matedi, ama tuanze na Karo?
Anza na Karo.
Tuanze na Karo, ladies first.
Oza.
Kuna this culture ya
Hata si tuambie kwanza ni culture nini? Ati kuna hii culture ya
hii ya Madagascar. This
Have you been to Madagascar? Once in a while.
Yeah, once in a while tunafika Madagascar na kurudi Kenya.
Aba, biashara hapa na pale.
So kuna this culture, like these people after every 7 years kama they unbury the dead, wanawachimbua, yes, wanachimbua.
After 7 years tunakaa hivi tunakuchimbua. Na sinajua decomposing procedure inaanzanga very early. Ama mi ndio science yangu kidogo inanichenga.
Okay, actually hiyo kitu ndo ilikuwa inanishangaza juu by the time 7 years zinaisha, hata sidhani kama mtajua kama this is your person.
Hey, hata the place.
Itakuwa very hard kujua, but sasa those people wanawachimbua, wana warap and then wanatembea nao wakidance with them, like sasa dancing with the dead.
Oh my God, wana summon the dead.
What's the essence? Mbona wafanye hivyo?
Nini ndio catching?
Okay, for the remembrance of their people, the dead people, yeah, their relatives.
And why 7 years? Unajua ama hata wewe hiyo ulitafakari ya babu.
Hata mimi hapo sikuelewa mbona wali choose 7 years.
Like, let me understand it, eh? Kila msee mwenye anazikwa wanamchimbua. Hiyo ndio kitu ina happen.
Yes, like mnachimbua your relatives, mnatembea na wao mkidance around. I don't know where, but wana dance tu huko just to remember them.
Alafu After kudance nao wanamrudisha ama inakuwaje?
Wanawazika tena, they bury them again. Yeah, like ni kama ni new burial, ni kama mtu amekufa jana ama yeah.
Ni kama it's a holy
So after another 7 years tena wanamchimbua.
Wanamchimbua.
Yeah.
So inakuwa hivyo.
Inakuwa tu hivyo, inakuwa kama trend sasa. After 7 years wanachimbua
That's weird.
Hiyo tunafaa tupate kiini cha ndani.
That's weird. That's weird.
Juu mimi najua 7 years utachimbua nini?
Utachimbua nini, man?
bones.
Hey, 7 years hata hizo bones hazikwangi ati ziko.
Kinda weird. Kinda weird.
Mswahili, talk to us bwana.
Yeah, mko vipi bana?
Tuko freshi.
Freshi, freshi, freshi.
So, sasa mi leo nazungumzia this culture, it has been here in Kenya. Sasa from my side huko Migori, like msela akiaga imefika like imekaribia muda wa mazishi sasa. They take the body, lakini hayapelekwi kuzikwa. First of all wanamweka nyumbani. Mama pale sitting room pale, the whole coffin and all, like the last night kabla azikwe lazima alale hapo. Lazima mwili wake ukae kwa boma that night. It's like a goodbye thing. Then family member yeyote atakayekuja, iwe mlikuwa mnapatana ama hampatani, you must cry.
Hebu tulia, wanamtoa kwa coffin wanamweka kwa bed.
No, no kwa bed, like the whole coffin hapo tu sebuleni, itulie hapo for the night.
But hiyo ndio kitu imekuwa ikihappen. Kwani
Kwani culture yenu ni gani? Hamjakuwa mkipractice hii?
Nyinyi mnafanya hivyo?
Me I know coffin wanaekanga kwa nini?
That's
Kwa sitting room alafu.
kwa, mi najua ikisha tolewa mochari, like it should be burial direct.
For the night.
Mbona ilale kwa nyumba bana?
Hata I'm shocked. Like kuna watu wanatonga kwa mochari wanaipeleka kwa
Kwa nini directly? Kwa grave directly?
Hamtaki afanye last tour nyumbani.
Si ndio?
That's the normal thing.
That's the normal thing to do, man. Ama aje, Matedi?
Wacha tusikie Matedi anasema nini. Matedi ni kama culture yao ni diverse.
I'm a Luhya, na unajua Luhya huwa tu disappoint ikikuja kwa vitu kaa hizi.
Kwa culture.
Yeah, so I think nitaanza na 180. Mmewahi sikia maiti imekataa kutoka kwa mochari ama kumove, ama maybe ilikuwa inatransportiwa kutoka kwa mochari to the burial place, alafu imekwamia katikati?
Inakuwa
Mmewahi ona hizo situations ama mnazisikizanga tu?
News kidogo.
Yeah, so in our culture kitu kaa hiyo ikihappen, kitu mtu hufanya ni mnaweza turn maiti 180. As in place kichwa ilikuwa, mnaizungusha, alafu miguu ndo zinakuwa hapo. Hiyo inakuwa way ni kama una stir spirit. Sijui kama mnapata.
Ni kama tunajaribu kuchanganya the spirits.
Mnaichanganya. Unajua tena, maybe
inakuanga the spirit ya mtu ama different spirit just from
I think inakuanga spirit ya huyu msee juu na hii story inanikumbusha, sijui kama mnakumbuka story ya hayati nani, Ken Walibora ya OT. Unakumbuka?
Eh.
Alikuwa anasema OT kuna time amekufa, hakuwa anataka kuzikwa mahali fulani, alikuwa anataka sijui azikwe Kisumu Ndogo, kitu kaa hiyo. Alafu wakimtransport akafika mahali gari ikakataa.
Kataa.
Gari ikakataa. So hizi ni situations huwa zina happen. Nimesikia auntie yangu pia walifanya hivyo. Apparently ukimturn Inakubali.
anakubali. So ajui anaenda wapi.
Exactly. So mi hiyo kitu ilikuwa inanishangaza, like nilikuwa najiuliza, like maiti inaweza kuwa na preference? Na nikajibiwa, nikaambiwa maiti haitaongea iseme ati sitaki. So vitu zina happen ni kaa hiyo gari kukataa kusonga, ama unaona jeneza inavura. Ama unaona jeneza inavura.
Na mara mingi ndio maana anabidi alale kwa boma.
Ndio maana saa zingine inabidi alale kwa boma, at least kuna hiyo warmth na nini. Actually in a setup si lazima maiti ilale kwa keja. Na pia maiti ikikataa, unajua pia jeneza ikivura, inamaanisha pia maiti inasumbua, haitaki kuzikwa. So kitu wanafanya ni wanatoa maiti kwa jeneza, wanatembea nayo. Wanatembea nayo like unaona hivyo bega kwa bega, alafu wanatembea nayo kwa compound like wakiongelesha, unaona? Wanaiongelesha through, ni kama wanaiambia isoften a bit. Hizo ni ways zenye nimesikia my uncles wakinitake through. Na ni vitu nimeona kama hiyo ya 180 turn, hiyo nimeiona. Yeah. Na apparently zina work.
Like, ikishakataa kwenda kabisa, wana turn gari, like gari inaenda, instead ya kwenda mbele, inaenda ni kama inaenda na reverse.
Na ina work.
Ina work.
Wow, wow, wow. Nimepigwa na ile kitu inaitangwa butwaa na bumbuazi. Nimeshangaa kwani what culture am I from? Okay, sisi kwetu, najua you guys have never known.
Wasapere najua mchachishangi.
We mnajua mimi najua nakuanga Mnubi.
Okay.
Nubian. Na sijui kama umesikia hiyo culture. So kwa Nubian community ama Nubian culture, what happens ni ati mtu, one of the relatives pale akijisuicide, wewe tu umekaa hivi ukajisuicide, ukadecide wacha nijinyonge.
Ukajitamatishia maisha.
Ukajitamatishia maisha. So this person hafai kuingishwa kwa boma manze. Ati ile design manze wewe umeletwa hivyo tu. Ati normal burial, kama mtu mwenye alikufa kwa accident, normal burial. Haikuangi normal burial. So what happens, lazima tungoje usiku ifike. Na hufai kuingia kwa boma. Na hiyo time ukiingishwa kwa boma hiyo usiku, lights zote zinafaa zikuwe zimezimwa. Unaona? Ati ndio spirit isikue, like hiyo spirit isienee kwa hiyo boma.
Wanaificha.
Ni kama wanaficha hiyo spirit, ndio isiweze kumove kwa other people. Unajua kujiua, it's like a spirit, suicidal spirit or suicidal thoughts, yeah? So ni kama u try ku make sure hiyo spirit isiingie kwa boma yani. Manze. Alafu tunakuzika mbio mbio.
Actually, Your story imenifanya nifikirie kuna kuanga na spirits huwa zinatembea Western around December tuki usher in the new year, hapo 31st, 30th.
emergency burial.
So kitu huwa ina happen ni spirits zikitembea, sijui watu hujuaje, but word huwa ina spread, kila mtu anafaa aingie kwa nyumba na afunge nyumba.
So like zina move, unasikia tu miti zinasonga zinasonga, alafu after certain time mnaambiwa tokeni nje. So ni hiyo aspect ya kuifungia, unaona?
So hivyo ndio pia nadhani hivyo ndio pia hiyo huwanga inawaka.
Alafu sana nafikiria like hiyo maiti ikipatiwa chance ya kurudi, mazi inaweza fanya mbaya, mbona mlirushia kwa fence jo?
Hapo sasa unajua sasa ndio maana kama wengine wanazikangwa 6 feet under, hii lazima iende 7 feet under. Ndio hata kutoka ni ngumu.
Ndani.
Lazima alifanya makosa. Kwa culture yetu tuna believe you are born to be a fighter. Hakuna time unafaa ujiteki. Yeah?
Unajua watu wako na mambo. Watu wako na mambo. Mimi na feel like watu wangepatiwa ability ya kuchange vitu hadi kama ni mtoi. Tuseme kuna hizo aspects zenye unapatanga mtoi ana delay kutoka. Normally tunajua mtoi anatoka na kichwa. Mi na feel watu wangepatiwa chance hata wangetanua mtoi atoke tu ni kaa anashuka gari. Anatoka hivyo tu na mguu. Mi na feel wasee wanaweza fanya tu vitu weird. But ni beliefs zetu hizo ndio zinatufanya tukue Africans, ama ni aje?
Manze, na hiyo ndio utamu ya kuwa Mwafrika. But you guys, endeni pale kwa comment, tuambie one cultural belief you guys have, either for burials or for anything. Tutapiga other segments for different cultures in different areas now outside Kenya, and maybe tuingie kama kwa Karo, kama Madagascar, other places. So tell a friend to tell a friend, manze. Home of vibes tena. Busy living or busy dying, najua mlichoose busy living. Manze, pale kwa subscription, piga subscribe button, unaweza washa notification button, na please tell a friend to tell a friend. Nimesahau nini, buda?
Governor alisemaje? Watu wenye wako kwa risky places, tafadhali, hatutaki kulose watu. Tafuta safer places.
Tafuta safer places. Tafuta ndugu ambaye alikuwa anakukatianga kitambo na ako safer place. Pigia yeye.
Keep warm.
Keep warm.
Hii ndio wakati wa kupenda na kupendwa.
Hii ndio wakati wa kupendwa na kupendana. Manze. So pale manze, tell a friend to tell a friend. Manze, Pointblack is the home to be in. Manze, it's been real. What's up?
Woza.